Mama Mahundi, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, umetoka kwenye mechi Mtibwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Kabisa, ndio, ndio.
Umetoka kwa masononeko sana.
Sana kabisa, naumia, naumia sana kuona timu yangu ya Yanga.
Nini changamoto? Nini shida?
Yanga mimi naipenda, yani Yanga naipenda kindakindaki, sio ile ya kusema labda lialia, ni Yanga kweli naipenda.
Ndio.
Kwa hiyo inapokuwa inafanya vibaya, mimi nakosa amani kabisa, tena nakosa amani kweli kweli, kwa sababu mimi Yanga nimeanza kuipenda nikiwa bado msichana wa miaka 18.
Ndio.
Nimeipenda Yanga toka mwaka 89, bado mdogo kabisa, yani msichana kabisa, naipenda mpaka leo. Kwa hiyo inapokuwa inafanya vibaya uwanjani, mimi naumia sana.
Kufanya vibaya ni kutoa sare.
Hiyo sare nayo, sare mara tano ni vibaya pia.
Kwa nini?
Sare mara tano, wewe unataka kuniambia tukiwa tuna kila tunapoingia uwanjani tutatoka sare, tukiingia uwanjani tutatoka sare. Wewe unafikiri huo ubingwa tutaupataje?
Wewe unafikiri changamoto ni nini hizi sare ambazo zimekuwa mfululizo?
Changamoto mimi nasema kocha ajitahidi kuwafundisha vijana wake vizuri, ajitahidi kuwapa maelekezo wanapokuwa uwanjani. Kama hili goli la leo kwa kweli limetuumiza sana la Mtibwa, kwa sababu ni dakika za mwishoni kabisa. Tulikuwa tushajua kwamba Yanga tayari hapa tunaenda kufanyaje, tunaenda kushinda, na kweli wamepambana vijana uwanjani, lakini hii faulo ya mwishoni hii ambao wameiruhusu wao Yanga ndio imetuletea shida hii. Kwa hiyo pale wanapokuwa kwenye mazoezi, naomba kocha ajitahidi kuwafundisha vijana wao waangalie sana hizi faulo za mwishoni mwishoni, huwa zinaleta madhara na matokeo yake.
Lakini inaonekana kama kuna faul fulani imefanyika pale, mpaka Diarra ameonekana kama amepaniki. Wewe umeonaje?
Sasa faulo kweli imefanyika, lakini nashangaa yule refa aliokuwa na nani anasimamia mchezo akaona kama sio faulo, lakini kumbe ile ilikuwa faulo, itakiwa atoe ule nani mpira uanze tena kati, lakini yeye karuhusu goli.
Kwa hiyo ni kama Yanga ameonewa leo.
Yanga kuonewa ni kitu cha kawaida. Yanga hajaanza leo kuonewa. Yanga
Kwani Yanga na kawaida ya kuonewa? Unaposema hujaanza leo
maanake mara ngapi? Kwani mara ngapi ile tulipocheza na Azam sikipatikana pale penalty pale, lakini refa akasema sio penalty, kwa sababu tunasema ilikuwa penalty, wao wenyewe wanawafungia marefa, marefa wanafungiwa baada ya kufanya kile. Yaani imekuwa kama vile marefa sasa hivi kama ni fashion kwamba mimi nafanya hiki, lakini nikifika nje huko nitafungiwa, nikifungiwa zaidi ya michezo mitatu nitarudi tena uwanjani. Kwa hiyo
Sasa unaumia nini kwenye kocha wakati unasema kwamba halikuwa goli halali?
kocha hata kama ilikuwa aliko, mimi nachoumia na kocha, nacholalamika kwa kocha ni hivi, awafundishe vijana wake kipindi cha mwishoni, wasipende kutoa faulo, wasipende sana, wawe makini sana kipindi cha mwishoni. Bila hivyo kila siku tutakuwa tunatoa sare, kila siku. Unajua Yanga inakamiwa sana, wewe inakamiwa na hata timu zingine.
Inakamiwa na nani?
Kwa mfano Yanga ikishatoka sare, wale wapinzani wanafanya sherehe na wanachekelea na wanafurahia. Wewe mwenyewe nadhani umeona nani sare ya juzi tulivyotoka na TRA, msemaji wa Simba aliluka luka, utafikiri labda ni mwanamke ambaye anataka kwenda kupata ndoa, miaka mingi hajaolewa, sasa akapata mume anataka kumuoa.
Ndio.
Aliluka luka vibaya sana yule Mediali. Yaani ni kitendo ambacho kinawaumiza. Kwa nini Yanga afanye vizuri, sisi tufanye vibaya?
Je, kuna hujuma ya kufanya Yanga asichukue kombe msimu huu?
Hujuma ipo nyingi sana, hujuma ipo. Kwa nini Yanga anapotoka toa sare watu wanafurahi? Kwa maana yeye anaposhinda watu wanaumia. Hujuma ni nyingi sana, na mimi nakwambiaje, Yanga tunatakiwa tuwe makini, lakini tuwe makini na hawa wapinzani ambao wanatufanyia hujuma.
Na nini?
Hivi vitu vinafanyiwa nje ya uwanja, na ndio maana
Sasa kwa malalamiko ambayo unayatoa Mahundi, je, kuna uhakika wa kuchukua kombe sasa kwenye
kombe bwana tutachukua. Hizo ni changamoto.
nalichukuaje na hujuma mnazofanyiwa sasa?
Najua kabisa huko mbele tunakokwenda tunaenda kujipanga vizuri, na naamini kabisa kombe sisi tunachukua. Sehemu yote yenye changamoto ngumu ndio yenye mafanikio, na mimi naamini kabisa tunaenda sisi Yanga kuchukua ubingwa. Tumesale mara tano,
Haya majeraha ya wachezaji wa Yanga ambayo yanawaandama sasa hivi karibia wachezaji watano sita wana majeraha. Hii sio sababu ya Yanga pengine kuwa na anguko labda?
Pamoja na hilo nalo lipo, lakini pia kuna hujuma nyingi sana ambazo ziko nje ya uwanja pamoja na majeraha. Kwani hata hao majeraha wanakuja wanaumia wenyewe, si wanakuja wanaumizwa? Majeraha wanafanyiwa vile makusudi, kuumizwa kusudi wasiperform.
Kwa hata kupata majeraha pia ni mipango.
Sasa mtu kaja wewe unacheza mpira anakuja kukukotoa kwenye mguu wako makusudi. Ni si mipango hiyo? Vile ni vitu ambavyo vinaelekezwa, ni vitu ambavyo vimetumwa wavifanyie hivyo uwanjani. Baada ya kuona sasa kila tunavyofanya tunaona Yanga inazidi kupaa mbele, kila tunavyofanya tunaona Yanga inazidi kufanya vizuri. Sasa hapa la kufanya ni kuwaumiza tu wachezaji wao.
Lakini na Simba nao wanatoa sare.
Wale Simba kutoa sare ni sawa.
Kwa nini sawa?
Ya Simba kutoa sare kwa sababu wao wenyewe bado ni wabovu tu.
Simba wabovu?
Kwa sababu gani? Wao wamewekwa ni siku 10 wamepumzishwa pasipo kucheza. Na unajua mtu ukishapumzika kwenye jambo fulani lazima unakuwa una nguvu. Siku 10. Lakini wanakuja uwanjani hamna wanachokifanya. Wanatoa sare. Yanga hawapumziki ndani ya siku 2, wanatakiwa wacheze uwanjani ndani ya siku 2, na hata hivyo wanajitahidi. Wanajitahidi, lakini pamoja na kujitahidi wajue kwamba sisi tunahitaji kombe.
Nini maoni yako kwa mashabiki wenzio wa Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi hiki ambacho inaonekana kama kuna simanzi, kuna huzuni?
Hapana, sisi tunatakiwa tuwape moyo wachezaji wetu, tunatakiwa tuwasapoti pale wanapokuwa wanaenda kucheza uwanjani, tujitokeze kwa wingi, tusikate tamaa na tusikilize watu upande wa pili wanachokiongea. Sisi tusonge mbele, tunaamini kabisa timu yetu itakaa vizuri na tunaenda kuchukua ubingwa. Tunachotakiwa ni kushikamana sisi wenyewe kama wana Yanga, kama wanafamilia, tushikamane vizuri ili kusudi Yanga yetu nayo iendelee kufanya vizuri.
Kwa pilau leo halijakuwa tamu.
Yaani mimi kwangu mimi pilau sio pilau tu. Yaani leo mimi nilikuwa nataka yani leo niwe na furaha sikukuu ya Idi, leo Yanga ingetoka imemfunga Mtibwa. Yani leo ningefurahi vibaya sana. Lakini furaha yote imenipotea. Lakini haina shida.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe ndio Yanga kindakindaki.
Mimi ndio Yanga kindakindaki, hamna mtu mwingine yoyote, asikudanganye mtu. Yaani mimi hata pale nyumbani wananijua. Wakiona Yanga imefanya vibaya, hawawezi kunisemesha, wananiacha.
Kwa hiyo sasa hivi ukirudi nyumbani hapa kwa Kwa mzee pamoja na watoto hawazungumzi chochote na wewe.
Yaani wananiacha. Mzee wangu mimi ni Simba kindakindaki, tena aishachezea Sunderland huyo. Lakini ananijua kwamba mimi ndio naipenda Yanga zaidi kuliko hata yeye anavyoipenda Simba. Kwa hiyo anapoona Yanga inafanya vizuri, tayari anakaa pembeni kabisa na mimi. Anajua nikimsemesha tu tayari nitaleta matatizo, kwa sababu ananijua mimi ninavyoipenda Yanga. Jamani, mimi naipenda Yanga. Yanga naipenda kindakindaki kutoka moyoni. Na naipenda kweli kweli, na nitazidi kuipenda kweli kweli, hata iweje, hata itoe sare mara 800, mimi Yanga ni ya kwangu na nitaendelea kuwa nayo siku zote za maisha yangu.
Asante sana.